Welcome to the Hangout with Loki, Machaji na Manyonyo. First, I'd like to apologize for calling you Machaji na Manyonyo. I've never used that word. I never even like it. All right, so Machaji na Manyonyo. A Thankful Loki ni one of the many things that ziko pale kwa Loki Files. You can hang out with Loki, unipe ma stories zenye unataka. You can hang out with Loki, ukwe a thankful Loki. You can hang out with Loki, ukwe tu tupa kutupa, yani whatever goes goes. So this time nili hang out na ubo wangu mwenye anaitwa Yujo. So this is the second episode of A Thankful Loki with Friends. Leo nime hang out na boy wangu mwingine weird sana. You are going to love him, anaitwa Yujo. So hii day nimekaa tu kejani, hata sina mastori mingi, sijui nilikuwa nafanya nini exactly. Kidogo nikasikia Moseso. Who the fuck is that? Kidogo ndio Yujo ameingia na dem yake, ikakuwa si tufanya Thankful Loki. And this is a Thankful Yujo episode. Hii hangout na ubo wangu Yujo is very special to me because one, I didn't know Yujo until 5 months ago. Yeye ni best ya best yangu. Siku moja tumekaa na boy wangu tukipiga mastori hapo. Jamaa akapiga simu kidogo, ndio huyu akaingia. Akasema wewe ndio Loki. And I knew huyu jamaa atakuwa boy wangu. Since then tumefanya vitu mob sana yeye, tuko na ma projects mingi tunafanya na yeye. Tunakuwa na yeye kwa Tupa Kutupa, hiyo ni some kind of podcast tunakuwa nayo pale TikTok, mimi Gidi na huyo boy anaitwa Yujo. Alafu tunapiga tu ma story, tunaongea tu kuhusu issues. Inakuwaga unscripted na inakuwaga naita aje. There's a reason ndio Tupa Kutupa, cause tunaongeaga tu tuongee tumalize. I think naweza taka tukumbushane. Yujo ako na mambo mingi yenye imefanyika kwa past yake yenye tutaongelelea kwa hii episode ya Thankful Loki, but I'm not responsible for what he says, how he says it. I don't know. Hii disclaimer hata si about ati ataongea vibaya. Najaribu tu kusema I don't know his past. And if I knew, I will not tell you because again there is no way I'm going to judge this guy mwenye amekam kwa life yangu tu juzi. Very supportive, very interesting na past yake. So without much further ado, nafikiri tunaweza ingia kwa program ya leo. Kama kawaida, you're hanging out with Loki. This is a thankful Yujo.
Ukihanga Loki.
Na usitoke hapa. Ukikaa hapa live live, unajua unaenda kupata nini?
Ngoma kali kali,
Ukihanga Loki,
topic serious, utapata kujua mengi.
ukihanga Loki, ukihanga Loki, ukihanga Loki. Welcome back to the Hangout with Loki. Another episode ya nini? A Thankful Loki. So sijui kama umefurahia kama mimi, but maybe haujafurahia kama mimi kwa ajili hii hauko na Yujo hapa, hauna Nyambua hapa juu. By the way, kama na demu yake utasikia kimmention every once in a while. Yujo, ningependa kukuthank sana kwa kukam kwa hii shughuli. Sikukuita, ni vitu tu zimealign ukatokea. Unaweza kutia mbuki.
Ah, Mbogi Mbogi lies, najua mko locked siku zote. This Loki Files from Tupa Kutupa Gang. This guy, mimi huyu kijana alinibambianga tu kitu moja. Akona kierere kaa yangu na mimi sipendi mtu akona kierere kaa mimi. Sasa lazima si ubishana. That's why I'm thankful for this brother of mine. And I believe in fate. Huyu ndio jamaa alifanya ni believe in fate because coincidentally when I came back, me I came back as a new person. Me, I'm not that guy who people used to know before I left.
So as I told you before, Yujo ni boy wangu wa Tupa Kutupa. I do anything else apart from Tupa Kutupa. Huko tunapiga tu ma story. So hata tuko tumeenda sana. Yujo ndio huyo pa. Ashaanza kunipatia ma story zingine hata sielewi rada yake ni gani. Yujo, let's go.
I came back as one different habits. The only brother who I was working with is Gidimenta, who is brother to Loki, who introduced me to Loki. And it wasn't even far. It was almost like 4 months ago.
But before we do that, this one and more tukisharudi.
You took it, took it, took it in my feeling. You took it, get me kiss the dome. Biggie, I hit and run. Biggie, I hit and run.
You make me wonder the kanisa. Make me do with the zomo. Make ya hit and learn. Make ya hit and learn.
Lately mambo ya spirituality imekuwa very important kwangu. Sijui kama ni juu nazeeka ama nikukosa nimekosa form, but whenever niko na mabest wangu naweza taka kusikia wako aje na God, wana feel aje, spirituality yao iko aje, how do they go about life, nini nini. So niliongea na Yujo about the same na hii ndio ilikuwa response yake. What's your relationship with God? Mko aje, una feel aje?
Best. I feel like he's always with me. He guides me. He takes his times with me. Because most of the time I feel like he deserts me, but things get worse.
Mara ya mwisho ulienda church ilikuwa lini?
Siku ya mwisho kwenda kanisa, mi siku ya mwisho kwenda church. Na ile kwenda church siwezi sema nilienda church, nilienda church kuvukishanga mwaka 2023. To be sincere, the only I remember mara ya mwisho kwenda ni msikiti. Because mi nilikujanga nikaslim.
Oh, hata sijui mbona kwanza nimekupeleka kwa hiyo road ya kanisa.
Sawa. Mi nilikaa nikaslim.
I just meant God tu ile in a general way.
I don't have nightmares.
Aje?
Never sijai kuwa na bad dreams. Because before I lay my head to sleep, I ask God, I'm entering into your realm, dear God Father. Please, my soul is yours to keep. Guide me through the spirit realm. Imagine, the only, I don't even dream much. The only thing, let's say, let's take it like memories, like I'll
Remember.
hallucinate you.
Ah, hallucinate me.
Yeah, my friends, okay.
Hiyo ni aje? Oh, like uta
Like, tumekuwa na Mose, Gidi, yeah, na mimi hapa kwa keja, something funny come, ama mkuje tu kwa dream yangu, rara, like seconds ha. I've been with Nyambura. Nyambura that day, lazima ndamuona kwa ndoto zangu, na si ndoto yangu yani, unaona, me I dream especially 7, when I sleep at 7.
Sema asubuhi.
Yes, 7 in the morning.
Unaotanga.
I usually dream in the morning, because at night, my sleep always start out at 6.
Nimeambia hii leo itakuwa ngumu. Sijui kama nafaa kuthank dreams zako ama nini. We.
Yeah, I'm thanking God.
Oh.
I'm thanking God. Because it's the honor, you know, the dreaming is the part of spiritual.
Oh, 2 years on.
It means you are half dead, okay? You are traveling into realms, into realms.
So
That's why unaweza kuwa Mose tunaenda mahali hatujaienda, lakini kwa akili yako iko, nishaikuwa hii place.
tacit knowledge.
But ukumbuki like when, where, which day.
But uko na ka feeling, uko na ka guidance, uko na
But you have that feeling, I've been here, I've been here. Your spirit maybe visited that place during the roaming hours, you are sleeping. You are familiar with that thing.
hiyo shit inakuwa deep sana. I think tutaingia deeper maybe next time.
And why I thank him, because he always listens. I don't know if it's a he or a she, but that being always listen.
Hiyo skiza.
And I can feel.
Umekuwa na moment yenye unaitisha kitu na inamuok tu.
Yeah, yeah. I asked for her and it just came.
Ah.
Imagine this relationship. I didn't even put in work. It just happened. Have you ever seen something that's happening and it is to be?
Nimekwambia je, spirituality. Spirituality yetu ndio imetulida hapa sisi wote watatu pamoja hapa. Ndawaelezea kwa nini.
Because before I left, I used to eye this chick. This chick was called Wamboi. Wamboi, big up Wamboi, but this chick was uncertain. I've been shooting shots for almost 1.5 years. 1.5 years until I gave up. She turned me down. Alisema, ai, mi Yujo labda uko arifu yangu, juu mi yenyewe. Because I was looking like a fucking playboy. That because she was uncertain with me. Very unsure. I say, I sorrow, no bro. You're my friend.
Na soro
I went, I worked on myself. Without no pressure, no girlfriend, no phone calls, no Gidi, no Nairobians.
mambo yako.
Only me and the company I built.
So Yujo, zile blanda alifanya Nairobi zilifanya ilibidi amerudi baka wapi? Ushago exile. So ako na tu story twingi about ushago kwao. To venye alikuwa anakaa huko akiwa peke yake bila mtu familia. This is Yujo.
Do you know there I was like a demigod?
Computer.
Yes, I was like a demigod because I could talk, they could listen.
You talk and they listen.
They listen, yeah? Yeah, they could find me alone. Even me, nilikuwa naenda tu base ya ndom. Natulia, nachukua ndom yangu na siti peke yangu. Kidogo hapo mahali nimekaa, kwa watu kaa 8 ama watu kaa 10.
Kuna vile wewe ni magnet.
Story na bamba. Hata mimi nikuja nipate jeshi hapo imetulia.
Gotea gotea gotea, chukua ndom, enda tulia pale.
Shaku.
Mwingine atakam. Hiyo wakamu watatu. The story bambi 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 rrr. Oh, mi ilikuwa inafika 8. Ulikuwa dhani niko na bibi kwa nyumba.
Ah.
Na kwa isimba yangu sikuwa na stima, sikuwa na redio.
Nyota.
Nyocha. Simu naye nilikuwa nimeicharge na nikiicharge ndo na movie moja niizime. Juu kesho asubuhi pia nataka kuitumia nipeleke charging masaa 6 nilipe hiyo mbao.
Sawa.
So I used to even meditate, even to stay without a phone for a whole day. I just say today I want to stay quiet. And the place I was living, I could show you the picture. It was a whole boma, unaonanga boma brother. Huku kando ni kichaka, huku kando ni kichaka.
Homestead.
Like even my parents were worried like, wah, hujaipatana na manyoka huko? Unaishingiaje huko unaiza msitu? Naambia mimi ni God. Ni God na mashudhe. Me I believe this shudhe inafukuza mapepo. Sawa, hiyo ni kitu na believe.
Hiyo ni gift from God.
Hiyo ni gift from God. Hiyo juu hata mtu anataka kuroga si tunatumia nini? Kinguso.
Sijui.
Huyo jamaa huyo. Huyo jamaa wewe jua. Hizo vitu hazitarudi. Mbona nadhani watu wangapi wamejaribu kuniroga? My aunts. Maisha. Alafu mimi nakuanga na shosho mwingine mrazi kwanza, huyo shosho wa mine huyo.
Family jo.
Anakuanga na ubaguzi sana. Ni mrazi. Sisi we are a big family.
Sasa tulikuwa tunafaa tufanye thankful Loki kidogo, tushaanza kuwakaripia, lakini sitaenda kukunyang'anya hiyo opportunity.
Imagine,
So do it.
sawa. Imagine in our family, huyo shosho alizaa 12 boys and 2 girls. First born ako na watoto 5. Second born ako na 6 children.
Okay.
Already ni 12 cousins.
Ama 11.
Third born ako na watoto 7.
He?
Sawa? That's how we are. Fourth born ako na 4. Alafu fourth born ameshikana na mzee wangu, sasa hao ni matwins. My dad has 3 boys. Sawa.
Kwa hivyo nyinyi ndio mko watatu peke yake.
Sisi ndio tuko few.
Hata naona mbona sisi wenyewe wanabagua. Hamleti kitu yote kwa hii society. Watu watatu mnaweza kufa nyinyi wote. Unaona mtu amezaa watoto 11 jo. So you join mahali, tutatake a small break alafu tukirudi tuendelee na hizi mastori. Thank you for staying. Thank you for choosing Loki.
Mama Michelle, habari yako? Na habari ya baba Michelle?
Unauliza Priska, nimechoka. Jana baba Michelle alikuja amelewa hata hajielewi.
Ai.
Yaani kwake imekuwa ni kwa baa.
Habari ya yule mwingine? Mbubua.
Mzee anaweza kuwa hayuko kila wakati, lakini sio kumaanisha kuwa mimi sina raha. Mbubu amenitosha. Na tumejuana kwa muda mrefu sasa, tunapendana sana.
Na huwa mnatumia kondom? Najua mnapendana, lakini ujue kuna magonjwa huko nje. Kwa hivyo ujichunge wewe na uchunge wale unawapenda. Chunga familia yako. We, usisahau kuweka kondom kwenye hiyo mpango. Sawa?
Chochote umeamua, wakinge unaowapenda. Weka kondom mpangoni.
Alright, so Yujo ako na familia just like sisi wote. Na apparently kila familia kwa na mambo yake, kuna vile tuna relatigi. Yujo ako na issue na familia yao. So anaenda kutupatia mastori, ukitaka unaweza sikiza na ukitaka pia unaweza sikiza. Very nice. You hang out with Loki.
Even my aunt's son, firstborn, my cousin, his name is Vincent.
Kazini yako.
Imagine that boy, his mother has the guts to pay for him rent, feed him while he's in Nairobi. Na huko ushago amejenga mbaya, lakini huko ushago anatafuta watoto wa uncle wake waende wakae naye ushago, wamsaidie wera za boma.
Ah.
That's using people's energy poorly. Unanipata? Anatumia wa kuonyesha hao watu wengine ati yeye ni mzuri.
Natumia wasi.
Sasa mimi nakuanga na ile damu ya kusema no. Mimi naye mimi nilete kitu mimi nasema no. That turns nikiwa huko ushago.
Kata alinitafutia wera nikashukuru kwa supermarket. Nikaenda hiyo wera. Imagine mtu akutafuta wera na kupatia way forward. Anakwambiaje? Unaona, andika CV. Hiyo CV akwambia uipeleke wapi? Sawa. After 2 weeks namuuliza rada ni gani naandika CV, kwani nilikuwa naandika CV nikae nayo? Ati hapana hujapelekea nani CV. Another connection si mwenye alileta kwangu. Mimi kupelekea CV na kwa hadi hiyo options ile walichukua watu ikaisha.
Kaisha.
Nadhani aliambia ngaje mzee wangu. Huyo mtoto wako nimemtafutia kazi, amekataa kazi. Yeye anataka tu kulala nini nini nini. Bad mouthing, bad mouthing. My father. Wewe nasikia umetafutiwa kazi nini nini nini. Niambia tu mzee, cheki achana mimi. Mimi nilikuwa huku recreation, I was reinventing myself. Mimi sijakaa kupiga wera. Mimi mboka yangu iko Nairobi. Sawa? Nini ikakuwa ni sawa, mzee akajam nini, mimi leo ndio Mr. Mwangi. Mimi pia mzee wangu ni mrazi. Kama mzee wako ulikuwa sema ni mrazi.
Chachana mzee wangu tuongelee wako. You are still hanging out with Loki. This is a THANKFUL LOKI. Hii episode ni a THANKFUL YUJO. And saa hii anaenda kuthank mabeste, familia, watu wote wenye wamekuwa na influence kwa life yake. So let's hear it, ama?
Melvin Olum, my brother, Moses Oloki and Gidi Menta. Olum ni brother yangu. Kevin Otieno Oluoch. Me are thankful for my brother, amenishika mkono Umoja. Sasa mi Umoja ni kama celeb. Sawa? Amenishika tu mkono tangu nikaa into this a new way of life of mine. Number 2, I thank Gidi Menta. Gidi Menta alinishikanisha na msanii mwingine, though nilikuwa na group ingine ya wasanii wakaamanga, wengine wakadedi due to samehe hizo, mnajua tu mambo ya maboys. But thankful to Gidi, kanishika na mtu ka Shiri, mtoto ka Shiri kitambo tulikuwa tumezoeana vibaya vizuri. Ilikuwa tu ni salamu. Sasa hata Shiri anaweza nisimamisha nigotee nini, ananijua independently, eh.
Anakujua independently.
Loki, Moses Kaloki hapo, the LOKI FILES, Moses Kaloki, big man. Huyu jamaa ni mdeadly sana. Huyu jamaa ni mdeadly sana.
Na usinichoche sana pia.
Alikuwa amelalia talent. Hata kama mnasikiza hizi podcast zake, huyu kijana anakuanga very very intelligent. Siwezi sema smart, intelligent.
Hebu tulie kidogo. Nashindanga nikikwambia mimi ni intelligent, unaanza kusema oh, kwangu ni intelligent. Ona. Hebu ambie.
Anakuanga intelligent.
Unaona? Amesema
Na si ati ajichoche. Because great minds. Ha, Lucy.
karibuni. Great minds.
Great minds work together.
Haya, nataka
Sawa? Niaje Lucy? Melvo naye big up juu amefanya nishikilie boxing. Huyu kijana amefanya nishikilie boxing mbaya. Yeye ananichochanga mbaya. Oh, hiyo jorada zoezi tuingie zoezi.
kwani hiyo kitu ni important aje kwako?
Zoezi ni important juu yenyewe.
Boxing.
Inani keep ya ina save most of the time.
Fit.
Siendi base kutulia na maboys wale wangu wa kitambo wa maisha da nini hadi kumochoa. Ndaamka niende zoezi, nirudi nioge. Kani ndom yangu, tafuta ndom tu yangu. Nakula tu kitu yangu tu hapo, hapo sawa. Nalala na relax. Naamka jioni naenda tao kutafuta do. Wanapata.
Vile inafaa.
The family we choose. Leroy hapo. Leroy makes my day. Eh? Ashaona uncle amesmile. Leroy. Leroy. Siku zote.
Nimefurahia sana kwa nyinyi kuwa area. And thank you Yujo for coming around. Thank you Nyambu kwa kuniletea huyu jamaa na kunisupport. Nimeshukuru sana kwa yote ambayo imefanyika leo. Now, a THANKFUL LOKI siendi kuachana nayo. So kama ni mori wangu, come tupige ma story. You don't even have to, it doesn't have to be like hata hii episode ya Yujo haijafanana ile ya Gidi. We don't have to thank everybody kama you yuko thankful for them. Kama ni mori wangu nitafute, tuchapiane, tukatch up, tujue dada ni gani, tupige pige ma story. Ukinisupport, nikikusupport, tukijua reda yetu sisi wote ni gani. In the meantime, that was a THANKFUL LOKI tukiwa na Yujo. Nimefurahia sana. All right.
So nimekuwa nikirecord hizi Loki Files na simu, na kuna vile simu quality yake inakuwaga hivi hivi. And so nilienda kwa brother yangu nikamwambia ni aje, nilishai kuona na karekoda fulani a few years back, unaweza kuwa nako. Acha nikwambie ukweli, aliingia kejani akatoka na tatu, akanipiga hii moja. Huyu ni yeye akinifunza hii shit.
Ikiendelea hivyo sasa una record, ukimaliza una stop.
I want to take this opportunity kukuthank wewe Lox juu kutoka unipatie hiyo kitu hujaniuliza iko wapi, na ninajua mimi nafaa kuwa na communicate juu hii mali ni yako hata si yangu, but you see people like you, yes you are my brother, lakini personality kama hizi muzipenda sana because you give and give and give. Intention yako ni ku make sure mi niko fiti, hakuna mtu anateseka. I appreciate you because this is not the first time ume come through. Anytime niko na shida ya IT, anytime nataka antivirus, anytime nataka sijui nini, wewe ndo nakujaga nauliza na hujawahi ni fail. So thank you my brother, unakuwaga mtu wa nguvu sana. Wenye wako hapa juu ya Loki Files, goodbye. Goodbye my brothers. Lakini this is just me logging out. Kama vile nilifanya kwa ile shit ya Gidi, kuna vitu naenda kuwekea hapa hivi.
Treat, jaribu kuresist, itabaki tumeshakuwa dead body. Stori za kupikwa nipate TZ ndani ya mkeka, cheki babu, hii ndio vector. Stori za Hector nite Hercules, hata million tunazishika. Cheki hey, uko na mambo, si tuna tango, jukua mongo, niko mastone madimanga, cool down na kidibi, nishiji update DP, so nigga calm down, zero sin I'm around, never proud, always loud, napenda hiyo sound, maforeign kwa cloud, hizi area mi ndio hound, bultbird on the loose, mwenye upita hadi na batenda, connection ni ya sender, spendi vile kuna enda, lakini ka unapenda unaweza wonder who am I, si deni mi hukuwa high, lakini si kila time, juma saa ya kurime, I'm the prime in the factor, minister in the making, with me there's no faking, only doing what I'm doing cause it's nothing composed to something, either way I'm the best, no compares to the rest, up to the test, interested, just take it down, wait it in his favor, my life, me will survive kwa hii life, I'll be driving, cheki, wrecking, my blessing, lazima ziflow, never hollow, neither shallow, team kumalo, rich young, center court of attraction, hapa ndiyo action, uletanga tension, kotiko, unaweza pia mention, ka ni snatching, tushazoea, kwani hii beat zimalizi hizi right?
Rudishe tena, tunaenda mpaka tufike. Bro, hata ufiki, hata hujaanza. Bro, unaona ile page nilikwambia ilikuwa full? Ameanza ingine full, ana scroll. Like unaandika
Eta machura, wacha wanune, mimi nakusuka, mimi nakusuka, mimi nakusuka, sasa msupa, napenda hiyo nyuma.
Mimi nakusuka. Mimi nakusuka. Mimi nakusuka. Sasa msupa. Napenda hiyo nyuma.
Maheta machura, wacha wanune, mimi nakusuka, sasa msupa, napenda hiyo nyuma.
Mimi nakusuka. Napenda hiyo nyuma.
Maheta machura, wacha wanune, kusuka.
Niaje msupa, naitwa Menta.
Wewe msupa. Unaitwa
Nimekucheki pale kwa kona nikakupenda.
Nikakupenda.
Da.
Ukafanya nini?
Aha.
Twende kwa keja.
Twende kwa Kenya.
Nikushe story vile naanza na vile naenda.
Imba pole pole.
Aha.
Alafu tukimaliza hapo turuke shawa.
Umeandika.
Niaje msupa, mi naitwa Menta. Nimekucheki pale kwa kona nikakupenda. Twende kwa keja, turuke kwa shawa.
Thank you.
Na tukimaliza tunapiganga kale masaji. Niaje msupa, niaje msupa.
Ah, napenda hiyo nyuma.
Ai.
Maheta machura, wacha wanune, mimi nakusuka, mimi nakusuka, mimi nakusuka, sasa msupa, napenda hiyo nyuma.
Umeandika. Ya Mungu mwisho niko nyuma huko. Mimi nakusuka nywele. Mimi nakusuka.
Maheta machura, wacha wanune, mimi nakusuka, mimi nakusuka, mimi nakusuka, mimi nakusuka, mimi nakusuka, mimi
Gidi. Tunaongea na Yujo. Hii ndio project ya kwanza. Unajua upendi kuimba tukiingia hapa.
Sipendi kuimba ushaniweka vitu ukasema
nakusuka. Cheki, ndio hiyo beat imeisha, kila mtu amepiga verse yake na ikapigwa taa.
Nimekuambia mara kadhaa. Nimefurahia sana. Actually nimefurahia kwanza Gidi. Hii ngoma tunaifanya. Mimi ngoma ni ya Yujo, lakini tunaifanya.
Haina
iko kwa nini yako.
Haina shida.
Ah, haina shida, tutaido kama na idea, any idea
Ai mati, najaribu kusema, niona kama na hii project. Gidi utakaa na idea tufanye, mimi nitakaa na idea. Kwa hivyo next time ni Gidi anakaa na idea.
Sasa msupa.
Sasa msupa.
Napenda hiyo nyuma.
Napenda hiyo
Piga bembe by the way,
Maheta machura, wacha wanune, mimi nakusuka.
mimi
mimi nakusuka.
Sasa msupa.
sasa msupa.
Napenda hiyo nyuma.
Napenda hiyo nyuma.
Maheta machura, wacha wanune, mimi nakusuka.
Kesho not ready.
Mimi nakusuka.
Na mimi nakusuka.
Mimi nakusuka.
Na mimi nakusuka.
Maheta machura, wacha wanune, mimi nakusuka.
Mimi nakusuka.
Sasa msupa.
Sasa msupa.
Napenda hiyo nyuma.
Napenda hiyo dhuma.
Maheta machura, wacha wanune, mimi nakusuka.
Mimi nakusuka.
Sasa msupa, suko na sura. Mbona unanuna, wacha kufura, unapenda pizza.
Napenda pizza.
Leo ni motura, nicheke kwa picha. Mama mia umeweza senorita. Mi na we, nene motherfucker.
Riba ilikuwa gani? In short,
Riba ya mi kudisappear ama
mbona ulidisappear? Iekelea hapa hata ushike kwa mdomo. Uko na sauti nyingine interesting.
mimi ndio nidisappear manzee.
Na pia kama kuna vile unaweza niambia tutaifanya siku nyingine. Ama upeane juu juu.
Yeah, by the way taifanya siku ingine hapa siko comfortable.
Why you ever chose me? It's always been a mystery. All my life I've been told I belong at the end of that line, with all the other not quite, and all that never get it right. But it turns out they're the ones you've been looking for all this time. And I'm just a nobody, trying to tell everybody all about somebody who saved my soul. Ever since you rescued me, gave my heart a song to sing. I'm looking for the world to see nobody but Jesus. Moses had a stage fright when David brought a rock to a sword fight. You picked 12 outsiders nobody would have chosen, and you changed their world. But the moral of the story is everybody's got a good thing. So when I hear the devil start talking to me, saying, who do you think you are? I say, I'm just a nobody, trying to tell everybody all about somebody who saved my soul. Ever since you rescued me, you gave my heart a song to sing. I'm looking for the world to see nobody but Jesus. So let me go down, down, down in history as another blood-bought faithful member of his family. And if they all forget my name, well, that's fine with me, 'cause I'm looking for the world to see nobody but Jesus. And I'm just a nobody, trying to tell everybody all about somebody who saved